KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu KASACO Media. Wakati vita vikiendelea katikati ya Marekani dhidi ya Iran, kwa upande mwingine Urusi na Ukraine bado wanaendeleza vita. Imeripotiwa na South China Morning Post kuwa tarehe 3 Aprili mwaka 2026 watu 8 wafariki Ukraine katika mashambulizi ya Urusi, huku Kiev ikifungua mlango wa kuahirisha mapigano ya Pasaka. Rais Zelensky ameashiria wazi wake kwa uwezekano wa kusitisha mapigano ya Pasaka. Taifa lake na Urusi zote zinaazimisha likizo hiyo Aprili 12. Mashambulizi ya Urusi yaliwaua watu wasiopungua 8 kote Ukraine siku ya Ijumaa, ikiwa ni pamoja na shambulio la kombora kubwa na ndege zisizo na rubani karibu na mji mkuu, mamlaka za mitaa ziliripoti. Maafisa wa Ukraine wanadai Kremlin anabadilisha mbinu zake ili kuongeza mateso ya raia, ikihamia kwenye mashambulizi ya mchana na kujiandaa kulenga miundombinu muhimu zaidi. Zelensky alisema kwamba Ukraine inajiandaa kwa mabadiliko katika mbinu za angani za Urusi, huku taarifa za kijasusi zikionyesha kwamba mashambulizi ya siku zijazo yatapita zaidi ya miundombinu ya nishati. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema ndege zisizo na rubani 192 za Ukraine zilipigwa risasi usiku kucha kote Urusi na kuiteka Crimea. Eneo la Kiev kwa mara nyingine tena liko chini ya shambulio kubwa la kombora na ndege zisizo na rubani za Urusi, alisema Mykola Kalashnyk, mkuu wa utawala wa kijeshi wa kikanda, katika chapisho lake la Telegram siku ya Ijumaa tarehe 3 Aprili mwaka 2026. Katika nyakati ambayo dunia inakwenda kuingia katika sherehe ya Pasaka, bado vita vinaendelea kwa upande mwingine katika mataifa mbalimbali. Basi jiunge na KASACO Media ili kuendelea kupata habari zaidi kwa muda sahihi.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.